Assalamu alaikum ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu Tunda na Mapishi. Na kama ilivyo ada, leo tunapika njegere za nazi na viungo vyetu kama unavyoviona. Kuna kitunguu swaumu, ndio mahitaji yetu, kuna pilipili hoho, kuna karoti, kuna kitunguu maji. Lakini pia tuna njegere tayari zishachemshwa, kama unavyoziona, lakini pia tuna nyanya iliyosagwa. Lakini pia tuna tui letu hapa, tui letu la nazi, na hili ni tui namba 1. Ehe, na tuna chumvi hapa, lakini pia tuna mafuta kiasi, mafuta ya kula kwa ajili ya kukaangia vitunguu hivi vitu vyetu, vitunguu maji, vitunguu saumu, karoti na hoho, tutakaanga na haya mafuta. Na haya ndio mahitaji yetu ya njegere zetu za nazi. Karibuni, endelea kufuatilia. Tumeweka mafuta na hapa sasa tumeweka vitunguu maji. Tutaongeza kidogo vitunguu maji vyetu kama unavyoona, lakini tutavikaanga mpaka viwe na rangi ya brown. Kisha tutaweka kitunguu saumu chetu hiki na tutaendelea kuvikaanga. Tutaweka hoho kama unavyoona, lakini pia tutaweka na karoti hapa kama unavyoweza kuona. Tutavikaanga vyote kwa pamoja. Kama unavyoona vitu vyetu vimeanza kuiva hapa. Tutakadiria nyanya zetu kiasi, zile nyanya zilizosagwa kama unavyoweza kuona hapa. Na bila kusahau tutaweka chumvi yetu kiasi. Mimi nimetumia kijiko cha chakula, kijiko cha mezani, na nimekadiria tu, lakini utaweka vile chumvi unavyopenda, zingatia tu isiwe nyingi. Tutaendelea kukoroga kwa muda, alafu tutaacha nyanya zetu sasa ziive vizuri, ndipo tutie njegere zetu. Lakini pia kumradhi, nimesahau kuambia sisi tunaweka kidogo tomato paste hapa, ni kidogo sana tunaiweka. Nimesahau kuambia katika nilivyokujumlisha pale mahitaji. Kwa hiyo ni kama nyongeza tu ili iweze kuleta ladha nzuri, na hapa kwenye mchuzi wetu wa nyanya uweze kuwa mzito. Na hapa sasa tunaweza kutia njegere zetu, lakini tuache kidogo hii tomato paste iweze kuiva kidogo. Na hapa kama unavyoona mchuzi wetu tayari ushaiva, umekuwa mchuzi diko diko, yani wenyewe nakwambia. Tunaweka sasa njegere zetu na tutazikoroga kidogo ziingiliane na nyanya, lakini pia tutaacha kidogo mwingiliano huu kwa muda kama dakika 5 hadi 10, alafu ndipo tutatia tui letu lile la kwanza. Na hapa kumbuka tu inayotumia mimi ni moja tu, situmii tui mbili. Naweka tu lile la kwanza tu kwa sababu njegere zenyewe hazihitaji mchuzi mwingi. Na kama tunavyoona tayari zimeingiliana njegere na ule roast yetu ya nyanya, ndipo tunatia ili tui letu. Unaona kama unavyoona tui nzito kabisa. Kama unavyoweza kuona sasa hapa. Haya ndio mambo ya njegere za nazi, lakini hapa tui letu halijaiva. Na ili tui lisikatike, inabidi tuchezeshe mchuzi mpaka tui letu liive, ndipo tutakuwa tumemaliza pishi letu la njegere. Kama unavyoona njegere zetu hizi, yani njegere zenyewe zinaita, unaambiwa raha ya njegere, hata nyama inakaa pembeni. Ila tu wengi wanafeli hapa kwenye maandalizi ya njegere. Njegere yetu ya nazi kama unavyoiona. Basi hapa nami nikwambie nimefika hatamu ya pishi letu hili leo la njegere za nazi. Nikukaribishe tena katika vipindi vijavyo. Usisahau kusubscribe channel YouTube yetu ya Tunda na Mapishi, uweze kupata vitu vitamu kama hivi, uweze kujua namna gani unaweza ukaandaa mboga zako ukiwa nyumbani. Na hapa tayari naweza tu nikaisema naipua muda sio mrefu, nataka tu mchuzi kidogo uisheishie yani. Kama unavyoona hata mchuzi wenyewe ni mzito. Kama unavyoona mchuzi huu wenyewe huu ni mzito. Nakushukuru sana kwa pamoja nami na kupenda sana ndugu mtazamaji wangu. Karibu tena kipindi kijacho, usikose.